Wadau, mambo ni vipi? Mambo ni aje? E bwana, hii ya leo sasa ni kiboko. Dawa nyingine ya kuongeza uwezo kitandani kwa mwanaume, dawa ya kuongeza pulling na uwezo wa mashine kitandani. E bwana, hii dawa ya leo ni komesha, na kuombeni sana msije mkasema ni mimi nimewafundisha hii dawa, kwa sababu italeta madhara makubwa ikiwa hauna demu. Unaweza ukabaka mke wa mtu, mtoto wa watu na kadhalika. Sasa mimi nitafungwa kifungo cha maisha. Sasa sitaki mvujishe siri kwamba hii dawa umejifunza hapa, kwani hii dawa mara nyingi kwa siri sana wanatumia matajiri duniani na watu wenye fedha ndo wanapenda kutumia hii dawa, ambayo leo hii nimeamua tu niilete kwenu ili na ninyi pia muweze kuitumia hii dawa, kwa sababu ni dawa inaongeza uwezo kitandani isivyoweza kusimulika. Sasa siwezi kuelezea sana, lakini cha msingi ni kwamba ujue kwamba tuna vifaa kadhaa hapa ambavyo tunaenda kuvitumia, na hapa ni jikoni kama unavyoona, tupo na lisufuria letu. Sasa nitakuonesha jinsi ambavyo tunatengeneza dawa ambayo nakusihi sana usije ukajaribu kuitumia kama hauna demu. Tafadhali usisubutu kuigusa, kwa sababu utabaka kuku, unaweza kubaka bata, unaweza kubaka chochote. Sasa mimi sitaki kesi, sitaki kesi. Haya, konyagi baba. Hii ni konyagi, eh? Hii ni pombe. Kwa hiyo usije ukaleta kiherehere, inaweza ikakuwa unatumia kwa kiasi fulani ambacho nitakuelekeza na jinsi ambavyo itatumika. Lakini hapa tuna energy. Hii ni energy drink. Hii hapa ni ya Bakhresa ya Azam, lakini unaweza kutumia kampuni nyingine yoyote ili mradi iwe ni energy drink. Lakini hapa tuna tangawizi baba. Unaiona hii ni tangawizi. Lakini tuna kalimao ketu. Kadogo tu. Lakini zaidi kubwa lao tuna nanasi hapa. Ni pande la nanasi. Pole sana kwa unayetamani vitu vitamu. Sasa nataka nikurudishe jikoni nikuoneshe jinsi ya kuandaa hii dawa hatari ambayo hautakiwi kuitumia bila kuwa na demu. Bwana, tunaanza na nanasi letu. Kama kawaida tunakata kipande kidogo kwa ajili ya kukuonesha ni nini kinatengenezwa hapa. Ni kitu cha kutisha na cha kuogopesha sana, kwa sababu kiukweli kinaongeza nguvu kupitiliza. Kwa hiyo ukicheza unaweza ukabaka. Sasa mimi simo katika kesi hiyo, kwa hiyo mimi usinitajetaje kipindi ushaelemewa huko. Mimi nishakupa tahadhari mapema kwamba hii dawa ni dawa hatari sana, inaongeza nguvu za kiume kupitiliza, inaongeza uwezo kitandani kupitiliza. Na mwanamke lazima apige mayowe na kusema anauawa, anauawa, anauawa. Unakata vipande vidogo vidogo vya nanasi lako namna hii unayoona hapa. Hivi kama unavyoona, ushanifahamu. Hivi inaweza katosha tu hiyo, sio lazima iwe nyingi. Lakini kalimao kako haka, kalimao haka sasa usikakamue, bali unachokifanya ni unakikata slice slice namna hii kama mkate mzee, hivi kama mkate, kama unavyoona, vidogo vidogo kabisa, nayo unatupa kwenye sufuria yako. Baada ya hapo unachukua mtangawizi wako. Bana we. Leo kazi ipo. Sasa nishawaambia kabisa, nasisitiza tena, hii ni dawa wanatumia matajiri duniani kwa ajili ya kuongeza uwezo kitandani, kutosheleza mademu zao, kutosheleza wake zao na michepuko yao. Sasa na wewe uitumie kwa tahadhari, usije ukanipa mabalaa mie, mwisho wa siku nikahukumiwa kifungo cha maisha. Kwa nini niliwaelekeza watu ambao hawana hela za kuonga mademu, na hivyo wanatoa vihela vidogo vidogo, mwisho wa siku mademu wanakula nauli hawafiki, halafu unakuta washatumia dawa hii ambayo inaleta matatizo makubwa ya mwanaume kuhitaji kukutana na mwanamke na ambayo inamfanya bomba linasimama kwa muda mrefu. Tunaweza tukaisaga hii ili kuleta ladha na utamu zaidi. Yes, namna hii. Unaweka kiasi kidogo tu, sio mpaka sifa sasa. Unaona? Sasa baada ya hapo, sasa tunaongeza maji kidogo namna hii. Unaweza ukaweka hivyo. Halafu kifuatacho ni mkubwa wao. Unamimina mkubwa wao kiasi kidogo tu, sizidishe sana. Baada ya hapo hii tutakuja kuiweka baadaye kidogo. Kwa hiyo sasa Kifuatacho hapa ni kwamba tushapata mchanganyiko huu, inabidi tuchemshe kwa angalau dakika 5, 6, 7, 8, zisizidi 10. Moto huo ushawaka, tuende tuone kitakachotokea. Tuende tufunike kama kawaida yetu ili tuweze kupata hii dawa ambayo ni kiboko. Kama unavyoona hapa sasa inachemka, inachemka, inachemka sana, which is very good. Unaona ngoma hiyo? Nafikiri unaona jinsi inavyochemka vizuri. Iache ichemke kwa dakika kama 5, 6, 7, 8 kabla ya wewe kuiepua hii dawa na kuiacha ipoe. Baada ya dakika hizo kadhaa, basi dawa yako iko tayari. Kama unavyoiona iko tayari. Sasa ambacho unaweza kukifanya ni kuiacha ipoe kidogo. Ichanganye vizuri kwanza sana. Baada ya kuichanganya vizuri sana, basi unaweza ukatumia chombo chochote kwa ajili ya kuchuja baada ya kupoa namna hii, kama unavyoona. E bwana, hii kitu ni kitu hatari sana, usiangalie tu kwa macho, inafanana kidogo na maji, lakini ni kitu chenye balaa. Sasa ukitaka kuongezea balaa, chukua hii energy yako kama tulivyokwisha kuongea, halafu ndo umiminie sasa. Tap. Unaona inavyofoka eh? Yes. Sasa baada ya hapo unaweza ukatumia hiki kinywaji. Ukipiga hiki kikombe kimoja, na kuomba tafadhali usije ukanitaja. Kama una dem karibu usije ukanitaja, kwa sababu nitafungwa kifungo cha maisha mie. Wakati nimekupa siri hii ambayo ndio kinywaji wanatumia zaidi matajiri duniani na watu wenye fedha, kwa ajili ya kuweza kukidhi haja za ndoa, wenzi na wapenzi wao. Basi nimekuibia hii siri uje uniponze mie. Itumie hii dawa ukiwa na dem karibu. Ni dawa inaongeza pulling, mashine inakuwa yenye nguvu sana, lakini yenye uwezo wa kustahimili kwa muda mrefu sana. Unaweza kukojoa bao la kwanza, la pili, la tatu na la nne, hata la tano na la sita na la saba na la nane na la tisa na la 10 kama uko vizuri, bila mashine kwenda chini. Sasa ole wako utumie ukiwa una dem, ni kwamba utaenda mnara, unaweza kuona mbuzi wa mtu ukambaka. Mimi simo, lakini ukumbuke tu kwamba ni energy, ni nanasi, lakini uchanganye na hivi vitu vingine.